Karibu mtazamaji, angalia kipindi hiki usiku huu wa leo. I think kama umeshasikia stories za watu ambao wamesalitiana, lazima hilo swali of course na wewe vile wewe unalifanyia kazi, inakuwaje mtu anamsaliti mwenzie? Na nawaahidi watazamaji wetu usiku huu wa leo, mada hii inasema sababu za wanaume kusaliti, nikiahidi kwamba wiki ijayo Ijumaa tena nitakuwa na mada inasema akili za mwanamke anayesaliti. Hii inazungumzia, itakuwa ni mada ni kama hii, lakini na ni kwa nini nazungumzia akili ya mwanamke anayesaliti? Ni kwamba kwa sababu kwa sehemu kubwa mwanaume ndio anayemtongoza mwanamke. Sasa jinsi gani akili ya mwanamke mpaka inalegea mpaka anakubali kumvulia nguo mwanaume mwingine ambaye hana commitment naye, hiyo ni mada ambayo of course nitaizungumzia wiki inayokuja, lakini kwa leo tutaangalia sababu za wanaume kusaliti. Ndugu mtazamaji wa Bameda TV usiku wa leo, baada ya kuona mada ndiyo hiyo iliyopo mezani siku ya leo, bila shaka utakuwa na hamu kubwa sana kufahamu sababu zinazopelekea wanaume wengi kusaliti ni zipi. Sababu nitakazozitoa sio kwamba kila mmoja inaweza kuwa nisababisha. Kwa hiyo natoa sababu nyingi ili uweze kuelewa mtu akiwa na mbili au tatu kama hizo inaweza ikamsukuma amsaliti mwenzie. Sasa kubwa ambalo naliona ni sababu kubwa ya wanaume wengi kusaliti, hawajui njia sahihi za kumpenda mwanamke. Na naomba mnisikilize kwa makini. Kwa wale ambao wamekuwa wanafuatilia kipindi hiki, mada ya kwanza kabisa ilikuwa maana ya kupenda na mapenzi. Na kama hujaipata mada hiyo utaikuta kwenye YouTube, utatembelea, nitatoa address yangu ya YouTube, utaipata baadaye. Lakini all in all ni kwamba mwanaume atamsaliti mwanamke kwa sababu hajui jinsi gani ya kumuonyesha mapenzi mwanamke ili mwanamke aone haja na yeye ya kumuonyesha mapenzi mwanaume. Kama nilivyotangulia kusema, kwa sehemu kubwa mwanaume ndio anayeanza mahusiano, anamapproach mwanamke, anamtongoza mpaka mwanamke anashawishika kuanzisha mahusiano ya kimapenzi na huyu mtu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho wanaume wengi of course wanakifanya. Lakini sababu kubwa ya kwanza ambayo inawasukuma wanaume kuwa wasaliti ni kwamba ni ile hali ya kuwa na ubinafsi wa kiwango cha juu. Naomba unisikize kwa makini hapa. Ubinafsi wa kiwango cha juu ni sababu moja kubwa inayopelekea wanaume kusaliti. Kwa nini nasema ubinafsi? Wanadamu wote, wanawake kwa wanaume, wameumbwa na hali hiyo ya ubinafsi. Lakini mwanaume kwa kiasi fulani, kwa sababu ameandikiwa kwamba yeye ndio atakuwa kiongozi wa familia, anajiona yeye ndio ana mamlaka yote, atakachosema ndio kitakachokuwa, anachotaka ndio kitakachokuwa. Katika mazingira kama haya, kujiona kwamba mimi ndio bosi, chochote naweza kufanya kinafanyika, unajikuta kwamba huyu mtu inafikia hatua mahali fulani atakapokuwa ameona madhaifu ya mke wake au ya mpenzi wake, mchumba wake aliye naye, madhaifu fulani fulani, yaani baada ya muda fulani ya uhusiano atakuwa ameona madhaifu ya mpenzi wake, anaona kama vile huyu mwanamke sio toshelevu. Sasa ninapozungumzia anamuona mwanamke sio toshelevu, maana yake tayari kwenye akili yake anatengeneza kitu kwamba huyu hawezi akanitosheleza kimahusiano na kuniletea furaha na raha ambayo nahitaji. Asingekuwa binafsi, ana ile hali ya ubinafsi, yani kama kwa sababu ni hali ambayo tunayo ndani ya akili. Ili uweze kushinda na kufurahia maisha yako, lazima utafute mbinu za kuweza kushinda ile hali ya ubinafsi, kwa sababu ipo. Na ndio maana wengine wanaiba, wengine wanaloga wenzao, wengine wanafanya mambo mengine ya ajabu ajabu, wengine wanakandamiza wenzao, kwa sababu ni hali ambayo iko ndani ya mioyo yetu, ndani ya nafsi zetu. Kwa hiyo lazima mtu ambaye anapenda kufurahia maisha yake Lazima aanze taratibu kujifunza, kujitrain, kupiga vita ubinafsi. Na njia nzuri ya kupiga vita ubinafsi ni kwamba uanze kuwa unajiangalia wewe mwenyewe jinsi gani una ubinafsi. Kwa mfano jioni leo nilipofika nyumbani, kuna mtoto mdogo ambaye ana miezi 2. Nimefika nyumbani kwenye majira ya saa 12 hivi, nikamchukua mtoto katoka naye nje na muimbia nyimbo na nini na nini. Nimechoka, lakini no, na huyu mtoto lazima anahitaji mapenzi. Sawa, ni mtoto mdogo miezi 2, lakini anaanza kufahamu maana ya mapenzi kuanzia katika umri mdogo sana. Kwa hiyo nimemchukua mtoto mdogo, nimemtoa nje, nikamweka kwenye gari pale na muimbia nyimbo. Unamuona mtoto mdogo miezi 2 anacheka, anafurahi. Sasa good thing ni kwamba jinsi gani unajitoa kwa ajili ya faida ya mtu mwingine bila kuangalia madhaifu yake. Sasa kwa wale ambao wanafahamu Kiingereza kuna kitu kinaitwa commitment. Commitment ni kwamba unaposema umemwambia mtu nakupenda, ni kwamba unajitoa kwamba utahangaikia furaha yake. Sasa ukiwa na hali ya ubinafsi, yaani ile hali ya kujitoa inakuwa haina nguvu kubwa kiasi ambacho kisingizio chochote kile kidogo tu unaona kinakupa sababu ya kuhalalisha kusaliti. Kwa hiyo ningependa kuambia wanaume wenzangu, nazungumza kama mwanaume, nitatoa mifano kutoka maisha yangu mimi mwenyewe hapo mbeleni, lakini naomba unisikilize. Ile hali ya ubinafsi, ukitaka kikubwa ambacho ningependa kuambia wasikilizaji kwamba jinsi gani wewe unataka kufurahia maisha yako. Mtu anayemsaliti mke wake au mpenzi wake hana raha. Kwa wale ambao wameshajisajili kwenye channel yangu ya YouTube, kuna mada ambayo nimeweka, nimesema utamu wa mchepuko. Hiyo ndio mada, of course iko kwenye utamu, hiyo nimeshaiweka. Yaani inazungumzia jinsi gani yani mtu anamuona mke wake, anamuona kama vile yani hamsisimui vya kutosha, ila mchepuko anaona anamsisimua. Kwa sasa katika hiyo video nikazungumza hivi, ni kwamba kwa sababu huyu mwanaume anafahamu madhaifu ya mke wake au ya mchumba wake kwa kiasi fulani, yule mchepuko ambaye anakaa naye guest masaa 3 au 4, kwa sehemu kubwa anachofikiria ni burudani atakayoipata. Madhaifu ya huyu mwanamke hayajui mengi kama anavyojua mke wake au mchumba wake. Kwa hiyo anajikuta anakuwa na msisimko mkubwa, anajikuta anaenjoy sana. Sasa hiyo ni hali ya kujidanganya. Kwa hiyo pointi ya kwanza, sababu kubwa ambayo inawapelekea wanaume kuwa wasaliti ni hali ya ubinafsi. Na sababu ya pili ambayo inapelekea wanaume wengi kuwa wasaliti ni kuwa na matarajio mabovu. Ninapozungumzia matarajio mabovu, naomba nielezee hapa. Na maana yake ninapozungumzia kuwa na matarajio mabovu ni kwamba matarajio mabovu ni kwamba unafikiria kama vile mwanamke uliye naye ni mkamilifu, hatakosea, hatakuwa na mapungufu. Kwa hiyo unatarajia kwamba kila kitu, yani atajitahidi kwa kila kitu akufanyie ufurahie maisha yako na nini, kitu ambacho sivyo ilivyo. Kila mwanadamu ana mapungufu. Kwa unapozungumzia matarajio mabovu ni kwamba unakuwa wanaita wrong expectation. Sawa, yani matarajio mabovu yani ni kwamba unatarajia kwamba huyu mtu atafanya kila kitu sawa, kila kitu kitakuwa kiasi ambacho utamfurahia kwa sababu anakufanyia kila kitu kama unavyotaka, kwa sababu unajua wewe ni bosi. Sawa. Sasa utakuta kwa sababu in reality, katika hali halisi ni kwamba huyu mtu ana mapungufu yake, atachoka, atakasirika, atajisikia vibaya, vitu kama hivyo vitatokea. Sasa jinsi gani wewe umeitrain akili yako katika kuondoa ile ubinafsi, utaweza kumwangalia na kumwangalia jinsi gani ya kumsaidia awe mpenzi bora kwako pamoja na madhaifu yake. Mtu mmoja akasema tofauti kati ya mpumbavu na mtu mwenye hekima ni hii. Akasema mpumbavu atafanya kitu kile kile akitegemea mabadiliko, lakini mtu mwenye hekima anafanya vitu tofauti ili apate mabadiliko. Sasa ili uweze kuona mpenzi wako ambaye unamuona na mapungufu fulani fulani, ili aweze kubadilika, lazima na wewe ulete vitu tofauti. Sasa matarajio mabovu utaweza kuyashinda pale ambapo kwenye akili yako kwanza unampenda huyu mwanamke, pili huna mpango wa kuachana huyu mwanamke, tatu unataka ujivunie kuwa na huyu mwanamke siku zote. Sasa kwa sababu umeshamchagua na yeye amekukubali, pamoja na madhaifu yake, ni jinsi gani yeye huyu mwanamke unamfundisha jinsi ya kutoa ushirikiano katika kusaidiana kubadilika ili penzi liendelee kuwa tamu kila siku inavyoenda badala ya penzi kupungua. Nadhani lengo kubwa ambalo kila mmoja anapaswa awe nalo katika mahusiano ya mapenzi ni jinsi gani yeye atakuwa na uwezo wa kuongezea mapenzi katika uhusiano aliomo.
Pamoja na hali yoyote ile ambayo inajitokeza ambayo sio nzuri, lakini jinsi gani mtatumia akili zenu na uwezo wenu kubadilisha hali mbaya ili muendelee kufurahia uhusiano mlionao. Ni jambo la msingi sana. Kwa lazima ujitahidi kujiangalia wewe mwenyewe, lakini no, this is anaona simtendei haki mwenzangu hapa. Ukitarajia kila kitu afanye kama unavyotaka, simtendei haki. Alama, nikupe mfano mmoja kwenye maisha yangu. Mke wangu alikuwa mjamzito. Sawa, alikuwa mjamzito. Nafahamu kabisa kwamba unaweza ukashirikiana tendo la ndoa na mjamzito hata ikiwa kwenye mwezi wa 9. Hilo alifahamu. No, lakini alipofika mwezi wa 8 mke wangu kidogo akaanza kupata kigumizi. Sawa, sawa. Alipoanza kupata kigumizi nikakubaliana naye nikamwambia hatutafanya tena. Sasa ni kipindi ambacho ningekuwa ni mtu binafsi ingekuwa ni rahisi sana mimi kutafuta michepuko. Kwa kazi ninayoifanya mimi, nikitaka binti wa miaka 19 nitampata, nikitaka wa miaka 20 nitampata, wa 21 nitampata, wa 22, wa 30, wa 40 nitampata kwa kazi ninayoifanya. Lakini jinsi gani nimeweza kuwa na nidhamu ya kuangalia kwamba no, nikienda huku nitapotea kwa kiasi kubwa, imenisaidia sana sana. Sana sana kwa kuendelea kuwa mwaminifu kwa mke wangu. Kwa sababu gani? Najua hatari za kuchepuka. Kwa sababu kuna kipindi ambacho nilikuwa nimefiwa na mke, nilitembea na wanawake wengi kidogo. Kwa hiyo katika kipindi kile nimeweza kuona kwa nini wanaume wanahangaika juu ya wanawake, na sasa hivi niko ndani tayari nimepata mwanamke, kwa hiyo najua jinsi gani ya kuweza kujidhibiti mimi mwenyewe. Na kwa neema ya Mungu of course kidogo na napenda Mwenyezi Mungu kidogo aina yenyewe vile imesaidia. Lakini all in all ni kwamba ni jinsi gani unakuwa na matarajio, lakini yale matarajio lazima yaende sambamba na jinsi gani unamsoma mwenzio ili uweze kumsaidia awe mpenzi bora kwako. Jambo lingine ambalo linapelekea wanaume kuwa wasaliti ni kuto kujiamini. Naomba unisikize kwa makini ndugu mtazamaji. Ninapozungumzia kuto kujiamini, unaweza kufikiria labda mtu anakuwa muoga muoga, sio nini, anakuwa na wasiwasi wasiwasi na nini na nini na nini, vitu kama hivyo. Sizungumzii hicho kitu kama hicho. Nazungumzia hali ya kuto kujiamini ni kwamba wanaume tumeumbwa na ile hali ya kutaka kujiona kwamba na mimi nimo na gari nzuri, na nyumba nzuri, na hela nzuri, navaa vizuri, na simu nzuri, na mambo mengine yote yale ambayo of course unaona kwamba kweli yanakupa heshima kama mwanaume, una uwezo huo. Of course ndio tunafahamu kuna wanawake wengi kama huna hela wala hawakuangalii mara mbili, lakini ukiwa na hela wanawake wanajileta wao wenyewe. Hilo nafahamu lina ukweli. Sawa, sipingani na hilo, najua lina ukweli. Lakini all in all, kwa sababu kuna ile hali ya kutaka kujiona kwamba mimi ni bora, nina uwezo na nini na nini na nini na nini. Sasa inafikia mahali fulani ukijikuta wewe unaendesha RAV4 wakati rafiki yako anaendesha V8, tayari unajiona kama hujakamilika hivi. Sawa? Unaishi kwenye nyumba ya kupanga, rafiki yako amejenga nyumba nzuri, lakini kuna hali fulani ya kujiona, unaona kama mwanaume unaona hujakamilika. Unaenda rafiki yako kwenye akaunti ya benki ana milioni 6, wewe una 500,000. Unajiona hujakamilika, hali kama hiyo. Kwa hiyo kuna hali fulani ya kutokujiamini. Lingine ambalo naongezea katika eneo hilo la kutokujiamini, wanaume wenye matatizo ya nguvu za kiume, matatizo ya kuwahi kumaliza, na wenyewe vile vile wana sifa ya uchepukaji. Kwa hiyo hiyo na wenyewe naingiza hapo hapo. Moja kati ya vitu ambavyo vinachangia wanaume kusaliti ni matatizo ya nguvu za kiume na kuwahi kumaliza. Nitalielezea katika kipengele hiki. Kwa hiyo lazima mwanaume ajenge jinsi gani yeye anaweza kujiamini kama yeye bila kujilinganisha na watu wengine. Najua hilo ni gumu. Nalizungumza kama mwanaume, sawa? Najua hilo ni gumu. Lakini all in all ni muhimu sana mwanaume kama mwanaume, cha msingi ajue kwamba nitafanya kazi kutokana na akili nilionao na uwezo nilionao, najua nitafika tu mahali fulani. Hiyo ni confidence ambayo napaswa uweke kwa wale ambao Wakristo, ambao of course wale ambao wana dini ya Kristo kama mimi, inasaidia zaidi kwa sababu unamuingiza na Mungu kwenye plan zako za future. Kwa wale ambao mambo ya Mungu kidogo wanaona kwamba ya pembeni kidogo na waachie, lakini all in all unaweza ukajifunza jinsi gani ya kujiamini, yani kwenye saikolojia wanaita self esteem, kwa Kiingereza cha kawaida wanaita self confidence. No. Sasa all in all ni kwamba lazima utengeneze mazingira ambayo hata kama huna hela lakini bado unajiamini. Hata kama unaishi nyumba ya kupanga lakini unajiamini. Yaani unajijengea nafsi yako kwamba sijali watu wanasema nini au wananifikiriaje au wananiona, sijali, as long as niko na furaha ndani ya moyo wangu inatosha.
Nimeweka mada kwenye video leo hii nimeiweka kwenye YouTube inayosema umbea unavyoangamiza mahusiano ya kimapenzi. Kasema kwamba haijalishi ni mtakatifu kiasi gani, watu watakusema vibaya tu. Haijalishi. Kwa hiyo inachotakiwa mwanaume ili aweze kufurahia maisha yake, lazima aanze kujifundisha jinsi gani ya kujiamini yeye bila kujali watu wengine wana nini au wanasema nini. Katika mazingira kama hayo, unapokuwa na mke wako, sawa? Unapokuwa na mke wako unajikuta kwamba kwa sehemu kubwa unataka uhakikishe kwanza mke wako anapendeza, anafurahia kuwa na wewe, ili uendelee kujivunia huyu uliye naye, hata kama hamna pesa, lakini ujivunie huyu uliye naye. Mke wako akitoka amevaa kitenge kizuri na nini na nini, akawa anasema marafiki zangu amenisifia na nini, unajisikia raha. Ni kitenge kimoja tu umemnunulia, sawa, kitenge, lakini unajisikia raha, marafiki zangu wananisifia kweli, wameniambia nimependeza kweli. Unajisikia raha, nimefanya kitu ambacho ni positive. Inajenga ile hali ya kujiamini ndani yako. Nakuja kwenye tatizo ambalo nimezungumzia ambalo kwa wanaume wengi kwa linawakumba. Tatizo la nguvu za kiume au kuwahi kumaliza. Tatizo ambalo linawasukuma wanaume wengi kusaliti. Kwa sababu gani? Wanajikuta kwamba anaona, wanafikiria labda huyu mwanamke baridi sana, huyu mwanamke hajui sijui kukata kiuno au nini na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanatafuta excuses, yani sababu za kutaka kuhalalisha mchepuko. Nakutana na kesi nyingi toka nimeanza ofisi yangu 2006 mpaka leo, nikutana na kesi nyingi. Kwa hiyo ninachozungumza nazungumza nikiwa na ushahidi, na asilimia zaidi ya 95 ya wateja wangu ni wanaume. Asilimia zaidi ya 95 ya wateja wangu ni wanaume. Kwa hiyo nalizungumza hili nikiwa na ujasiri wa kutosha. Ni kwamba mwanaume mwenye matatizo ya nguvu za kiume anashindwa kujiona kama vile amekamilika. Kwa hiyo atajaribisha kwa wanawake mbalimbali ili ajiangalie, je, kwa wanawake wengine inakuaje? Kwa bahati mbaya sasa wanaume bila kujua, wanawake ambao wanajua wewe unachepuka au una mpenzi au una hela, watakusifia hata kama hustahili sifa. Watakusifia hata kama hustahili sifa. Mtu ambaye hataweza kukusifia ni changudoa. Atakaa kimya tu, kwa sababu umeshamlipa hela zake, mmekubaliana, amepata hela yake. Wale madada poa wala hawahangaiki masuala ya kukusifia. Kama atakusifia kwa sababu anataka urudi tena kwake. Lakini kwa ni kwamba wanaume ambao wenye matatizo ya nguvu za kiume kuwahi kumaliza, unakuta kwamba wanachepuka chepuka sana. Kwa sababu gani? Wanajikuta kwamba labda hapa, kwa sababu mara nyingine anajikuta kweli amepata nguvu za kutosha, mara moja moja inatokea kama hali kama hiyo. Kwa anajikuta kwamba anajidanganya kwamba nikichepuka ndio najisikia raha zaidi. Sasa shida iliyopo ni kwamba kwenye akili yako unapokuwa umeona kwamba hii ndio njia sahihi, unatengeneza njia kwenye akili yako kwamba kuchepuka ni kitu kizuri. Wanaita neuropath. Yaani kuna njia katika mishipa ya fahamu ambayo unaitengeneza kutokana na kitu ambacho unakifanya na unakifurahia hata kama ni kibaya. Hebu fikiria watu ambao mwingine pia anaona ndio starehe kweli. Kwa sababu kwenye akili yake tayari ametengeneza hiyo neuropath, njia ya kuona kitu ni kitamu, ni kizuri. Kwa hiyo watu wenye matatizo hayo ya nguvu za kiume au kuwahi kumaliza, utajikuta kwamba kama umeshindwa kulisolve tatizo nimeshakizungumzia hapa kwenye mada fulani inaitwa interpersonal synchronization. Hii kwa wale ambao wanasikiza kwa mara ya kwanza hawajawahi kusikia hii interpersonal synchronization, maana yake nini? Ni kwamba mnapokuwa na ukaribu, Na mkeo au na mtu wa karibu, inafikia mahali kwa kiasi ambacho mawazo yenu kama yanaanza kufanana fanana na mitazamo yenu inaanza kufanana fanana kutokana na ukaribu ambao mnaujenga. Ninapozungumzia ukaribu ni jinsi gani unatafuta muda wa kukaa na kuongea na mke wako, kucheka na mke wako, kufurahi na mke wako, outing na mambo mengine ambayo of course ni mazuri, mnakuwa pamoja. Sasa asilimia kubwa ya wanaume, hata wakati nakuja hapa studio nipita maeneo fulani yanaitwa Kitangiri, nakuta gari nyingi zimepita zimekaa pale, wanaume wanakunywa pombe peke yao. Asilimia kubwa ni wanaume peke yao. Yaani gari ziko pale, huku gari zimejaa, huku gari zimejaa, lakini najua asilimia kubwa ni wanaume wako peke yao au na marafiki zao wamekwenda kunywa pombe. Kwa hiyo jinsi gani hao watu wawili wanafanya hii wanaita interpersonal synchronization, yani kwamba jinsi gani mnatengeneza mshikamano wa kihisia kiasi ambacho hata mitazamo yenu inafanana fanana kiasi fulani. Sasa mnaposhindwa kutengeneza ukaribu katika ile tendo la ndoa wa kutosha, ambapo mnapokuwa mnacheza ngoma ile ya wakubwa katika kiwango kizuri ambacho kila mmoja anafurahia, inasababisha kichocheo kinachoitwa oxytocin kinatoka kwa wingi sana kiasi ambacho unajikuta unampendelea mtu uliyemzoea kuliko mtu mgeni au mtu usiyemfahamu. Sasa ni hivi, ndugu wasikilizaji, naomba nizungumze kidogo kisayansi tukiendelea tunaingia kwenye ngo ya maswali. Kwa wale ambao wangependa kutuma maswali, kuna namba ya simu pale na kuna namba ya message. Kwa hiyo naomba nikualike uanze kutuma swali lako pale kwenye swali lile, namba ile ya SMS iko pale, alafu kuna namba ya kupiga simu iko pale. Kwa hiyo chukua zile namba kama zilivyo na tuma ujumbe wako. Kama wewe ni mwanaume sema ni mwanaume, kama ni mwanamke sema ni mwanamke, una umri gani, ili nitakapojibu swali lako niweze kuwa na picha kamili ya mazingira ya matatizo ulionayo katika mahusiano yako ya mapenzi. Na ninachotaka kuzungumza hapa ndugu msikilizaji ni hivi, ni kwamba tafiti zinaonyesha hii nimeipata kwenye mada ambayo nilikuwa naandaa, tamaa za wanaume na tiba yake. Ni hivi, tafiti imefanyika na dokta mmoja anaitwa Gian Gonzaga wa chuo kikuu cha California huko Marekani. Anasema kutokana na ukweli kwamba sisi wanaume tuna kichocheo ambacho kinaleta tamaa na hamu ya tendo la ndoa mara 16 zaidi ya mwanamke, kinaitwa testosterone. Sasa hii testosterone ndio inaleta tamaa ya tendo la ndoa kwa wanaume kwa kiasi kubwa, na sisi tunao nyingi zaidi kuliko, yani ni mara 16 kuliko mwanamke. Sasa mwanamke naye anayo hiyo testosterone. Sasa sisi ya kwetu inatengenezwa kwenye korodani yote, karibu yote inatengenezwa kwenye korodani. Lakini mwanamke wanaume hiyo testosterone inatengenezwa kwenye korodani na kwenye figo. Kuna gland inaitwa adrenal gland iko juu ya figo inatengeneza hicho kichocheo. Na mwanamke inatengenezwa kwenye ovaries, ile njia ina mirija ya uzazi na Unamlinganisha mpenzi wa kike uliye naye na wanawake wengine unaowaona au unaowasikia. Sasa katika video yangu ambayo nimeweka kwenye YouTube ya tamaa za wanaume na tiba yake, nimekoti utafiti uliofanyika nchi zetu za Ulaya. Kipindi cha jua kali cha kiangazi, wanaita summer huko Marekani na nchi nyingine za Ulaya, shirika hilo la bima ambalo limefanya utafiti limegundua kipindi cha kiangazi ajali za barabarani zinakuwa nyingi kuliko kipindi cha baridi. Kwa nini? Sababu kipindi cha kiangazi wanawake wanavaa vimini skirt. Sawa, of course hata wanawake wengine wanatamani wanaume kwa staili hiyo hiyo katika hiyo utafiti, lakini wanaume wengi wamekiri kwamba wanapotembea barabarani wakiona mwanamke amevaa na miguu mizuri na amevaa kimini, wanaangalia barabara, baada ya kuangalia barabara wanaangalia mwanamke. Na imesababisha ajali nyingi. Lakini haya baya zaidi ambayo imenichekesha katika utafiti huu ni kwamba hata yale mabango ya matangazo ya barabarani ameweka mwanamke pale kwenye bango. Sawa, mwanamke amebango kwenye bango, mabango makubwa yale barabarani. Ameweka pale mwanamke sio anavuta sigara, sio anaongea na simu ya aina fulani. Tayari unakuta wasema wanaume hata yale mabango pia yanatushtua. Kama kuna mwanamke mzuri kwenye ile bango, unaanza kumwangalia, unasahau kwamba uko barabarani. Unaweza kuona jinsi gani wanaume wameumbwa katika hali kama hiyo ambayo kozi inasababisha kozi lazima waweze kujiangalia sana ili waweze kudumisha mapenzi yenye utamu wa kutosha. La mwisho ambalo kuwa na hofu ya Mungu, manake unajitawala wewe mwenyewe. Unafuata tu hisia zako kama vile ng'ombe au kama vile mbwa. Umeshasikia wanawake wengine wanaita waume zao mbwa wewe, kwa sababu ya amekuwa na michepuko mingi. Tafsiri yake ni hiyo, ni kwamba kuna watu ambao kwa sababu hawana ile hofu ya Mungu wanajiongoza wao wenyewe, wanaona kwamba kutembea na wanawake watatu au wanne waone kwamba ni kama vile mpira, ni burudani. Kwa hiyo wanashindwa kutofautisha mpira na maisha ya ndoa. Kwa hiyo unajikuta kwamba leo ana mwanamke mweupe, kesho ana maji ya kunde, kesho kutwa mrefu, kesho kutwa mfupi, huyu mwingine ana makalio makubwa, mwingine ana matiti makubwa. Kwa hiyo anajikuta anajichanganya yeye mwenyewe. Lakini hofu ya Mungu inakusaidia kujiuliza mara mbili hivi, what am I doing here? Hapo nafanya nini? Kwa mfano kwenye maisha yangu mimi mwenyewe, mimi naweza, kuna kipindi nimemtongoza mwanamke amekubali 100 kwa 100, 100 kwa 100. Lakini baadaye no, nakatisha na yaani baadaye mwanamke mwenyewe anashangaa. Imekuwaje? Imefika pointi ya mwisho kabisa kwamba sasa tunaenda chumbani, lakini nakuja nakata kabisa. Hizo kesi nazo nyingi. Sawa? Kwa nini? Kwa sababu ndani ndani kuna ile hofu ya Mungu inanisaidia. Yaani nafikiria mara, yaani nafikiria mengi sana kabla. Yaani sisi kwambia nini mtazamaji? Ni kwamba yaani unaweza kushangaa binti wa miaka 19 na umri wangu miaka 55 naelekea 56 sasa hivi, sawa? Lakini unakuta kwamba unamtania tania tu, unakuta hata ameshakaa kwenye mstari kabisa kwamba huyu tayari yuko tayari kuvua nguo. Lakini baadaye una withdraw, unaona kama sasa. Nasikia kuna movie fulani sijaiona, lakini kuna movie fulani ambayo inafanana na kitu ambacho nakwambia, inaitwa I Love My Wife. Yaani huyu jamaa kwa story ambayo nilikuwa nimesimuliwa, huyu jamaa anatongoza mwanamke mpaka anaingia naye guest kabisa. Akifika pale akikumbuka mke wake, anasema I love my wife. Anaondoka, anamwambia I'm sorry, I'm sorry, I have got to go. Anaondoka. Sijaiona hiyo movie, lakini unaweza kuitafuta kwenye internet, uitafute, unaweza ukaiangalia. Sawa, hiyo ni movie ambayo inaonyesha jinsi gani hiyo. Sasa kuna kumalizia kitu kimoja ambacho ni cha muhimu ambacho nilikuwa nimekisahau. Sijui kwenye video gani ambayo nimeweka, lakini nimelizungumzia hili, ningependa nilizungumzie hapa vile vile kwa wale ambao labda simu zao haziwaruhusu kuingia kwenye YouTube. Sifia mke wake au mchumba wake wa kike. Tafiti hii imefanyika hivi, ni kwamba pale ambapo yani ni kwamba hawa watu, tafiti ilifanyika hivi. Naona muda umeenda. Okay, tafiti ilifanyika hivi ni kwamba hawa watu wanaonyeshwa picha za wanawake wazuri kweli. Sawa? Wanawake wazuri kweli, kweli na wenyewe wanasema kweli ni wazuri kweli, lakini hapo hapo anajikuta akishaanza kufikiria sifa za mke wake, ile hamu ya tamaa yote inakauka. Sasa lazima kwenye akili zako utafute vitu gani vizuri ambavyo mke wako anavyo, uwe unavibeba kwenye akili zako.
Iwe ni miguu yake, iwe jinsi anavyopika, jinsi anavyotunza nyumba yako inakuwa safi, na jinsi anavyokaribisha ndugu zako, na mambo mengine mengine yote, usafi na mambo mengine. Kwa hiyo tafuta vitu ambavyo ni positive ili uweze kuviweka kwenye akili yako vikusaidie. Nilishazungumza hapa siku moja, kuna kitu kinaitwa positive sentiment override. PSO. Positive sentiment override. Maana yake ni nini? Ni kwamba unaweka vitu positive, unaangalia vile vitu positive ambavyo vinapokuja vitu negative. Sasa hivi positive vinafunika vile ambavyo ni vibaya. Sawa, yani ni kwamba kuona vitu vizuri vingi vya mke wako kwenye akili zako, kiasi ambacho vinapokuja vile vitu vibaya kweli ana kasoro, kama mwanadamu ana kasoro, ana mapungufu, vitakuja kwenye akili yako ambavyo unaweza ukavitumia kuhalalisha kuchepuka. Lakini vinakuja, lakini kwa sababu una mazuri mengi yanafunika ile bovu la mke wako. Kwa hiyo unajikuta masuala ya mchepuko, mawazo ya mchepuko yanapotea haraka kama moshi. Kwa hiyo ni hali ambayo of course itakusaidia mwanaume kudumisha uaminifu kwenye ndoa yako na kujivunia mwanamke uliye naye. Tunaingia kwenye ngwe ya maswali na majibu, ndugu mtazamaji. Tafadhali kama ni mwanamke sema ni mwanamke, umri wako na uhusiano wako na muda gani, itanisaidia mimi kujibu swali lako, sababu maswali yanaweza yakawa mengi, tutashindwa kujibu maswali yote. Kwa hiyo nitakapokuwa najibu swali moja inaweza kumsaidia mtu mwingine kupata jibu lake vile vile. Fundi mitambo, naomba tupatie break kidogo, alafu tuingie kwenye ngwe ya maswali.
Kutana na Dr. Nelson, daktari bingwa wa mapenzi.
Inatakiwa umtoe mwanamke kutoka kwenye pointi 0. Ongea na dada moja asubuhi ya leo, ana umri wa miaka 40. Anasema mimi nikifanya mapenzi na wanaume mara nyingi sifiki kileleni, sijui kwa nini. Mimi dada wa miaka 40, sawa? Hii ni tatizo kubwa. Anyway, nitalizungumzia kwa kina siku nyingine. Lakini lingine ambalo linaweza likawa linapelekea hali kama hiyo, kama hayo matatizo sio yenyewe ambayo nimeyazungumza, inawezekana kiwango chako cha fedha ni kidogo. Huyu mwanamke anafuata wanaume wengine ambao wanampa pesa nyingi kuliko ambazo wanampa wewe. Angependa ale vizuri, avae vizuri, aende saluni ya bei mbaya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huenda kuna vitu ambavyo viko juu ya uwezo wako. Na nashukuru ulitumia hekima, ulimwambia maneno mazuri, achague. Aidha aendelee na mchepuko achane na wewe, au akuchukue wewe achane na mchepuko. Lakini kwa sababu sio mara ya kwanza umemkamata, maana huyu mtu kuna kitu ambacho anaona kwamba huwezi ukamtimizia. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo, unachopaswa kufanya nikamwambia I'm sorry, nimeshakwambia hili swala limeshajirudia mara kwa mara, naona mimi sitaweza kukutosheleza. Kama kwa yote ambayo nimeshakufanyia yameshindwa kwa wewe kuona kwa jinsi gani unaweza kuniheshimu mimi kwa kuwa mwaminifu kwangu, siwezi kufanya zaidi ya yale ambayo nimekufanyia. Kwa lazima ukubali kwamba bwana, nimejitahidi kumpenda kwa moyo wangu yote, kwa akili zangu zote, nimejitahidi kwa uwezo wangu wote, nimeshindwa. Kama kwa haya yote niliyomfanyia hawezi kuwa mwaminifu kwangu, basi ngoja nijitoe, nitafute mwingine ambaye ataridhika na uwezo wangu wa kupenda. Kwa hiyo usilazimishe mtu ambaye hakupendi na anakuumiza, kwa sababu anaweza kuletea maradhi vile vile. Na unapoona mtu amekaa kimya, manake hayuko tayari kubadilika. Unamuuliza maswali hayuko tayari kubadilika, manake hawezi akakwambia kitu, kwa sababu anajua atakudanganya na hataki kudanganya. Kwa hiyo anakaa kimya kwa sababu anajua ataendeleza.
Kwa ni juu yako wewe kumbana kwa starehe, jitoe. Kama kweli anakuona ni wa thamani, anapaswa yeye akubembeleze. Na atakapokuwa anakubembeleza utakuwa na nguvu ya kumpa masharti kwamba bwana, sasa ni hivi, hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki sitaki. Kwa hiyo of course atakuwa na nafasi nzuri ya kujirekebisha. Kinyume na hapo ataendelea na michepuko kama Sara. Okay, ingia kwenye message nyingine hapa. Okay, anasema okay, ni dalili zipi nitakazogundua mume wangu kama ana nisaliti? Ziko nyingi dadangu, na kualika utembelee kwenye channel yangu ya YouTube inayoenda kwa jina, inabebwa kwa jina la Paul Mwaipopo. Kuna mada inayosema dalili ya mpenzi msaliti. Kwa hiyo kama basi kama ningependa kuambia ndugu yangu Yohana ni kwamba huyu mpenzi wako huyu hakuwa amekupenda wewe 100 kwa 100. Jambo moja tu hilo ambalo halina ushahidi, hana ushahidi kamilifu, analichukulia kama ndio kigezo cha yeye kuvunja uhusiano na wewe, maana yake penzi lake kwako halikuwa strong enough, halikuwa lina nguvu ya kutosha. Kwa mazingira kama haya, ningependa kumwambia kama nilivyokuwa nimemwambia yule mwingine vile vile ni kwamba okay, yeye ameamua kama vile kujitoa, na wewe jifanya kama vile umekubaliana na hilo, kaa pembeni. Mpaka pale yeye yani kwa kukaa pembeni sio kwamba humpendi, kwani unampenda, lakini usingependa kulazimisha kupendwa. Kwa hiyo unakaa pembeni, unampa nafasi ya yeye kuanza kufikiria uthamani wako. Si unajua shida nyingine, una mtu unambembeleza, unapobembeleza bembeleza ndio unamfukuza zaidi. Wewe jifanye kama vile hujaumia, kaa. Unasema unang'ata jiwe sijui na nini, kaa kimya, alafu unampa yule nafasi sasa aanze kufikiria amepata mwingine au vipi? Lakini ataanza kukumbuka yale mazuri yako. Sasa inaingia ile positive sensitive override. Sawa? Sawa. Sasa hiyo sasa unapokuwa umekaa kimya bila kumuuliza maswali au na nini na nini na nini na nini, anafikiria, alafu baadaye mwenyewe anajirudi anakuja kuomba radhi. Sasa wewe unapoanza kumbembeleza, unajua bwana wamedanganya sijui na nini na nini, hapo ndio unachomeka vitu ambavyo kwenye akili zake vinashindwa kukaa. Ndio anaona unamsumbua, anakuona kama kero, ndio unafanya anakuchukia zaidi. Kwa mpe nafasi ya yeye kutafakari upya habari alizozipata na jinsi gani ataweza kuona thamani yako ili aone kwamba kupoteza wewe ni hasara. Kinyume na hapo, unapoendelea kumbembeleza, of course ndio unaendelea kumkeresha zaidi, na si ajabu akaamua kutafuta mpenzi mpya. Okay, anasema anaitwa Musa Malimi kutoka Mwanza, nina umri wa miaka 20. Kuna mwanamke nilimtongoza ila akaniambia eti sijatulia. Hivyo huyo atakuwa na lengo na mimi kweli au? Lakini dokta, nampenda. Well, hivi Katika sayansi ya kutongoza ambayo nimeweka kwenye YouTube ni kwamba cha msingi ambacho unapotaka kutongoza mwanamke au mwanaume, mwanamke anapotaka kumshawishi mwanaume, lazima utengeneze mazingira ambayo huyu mtu anaona kwamba kukukosa wewe ni hasara kwake. Sasa mtu anakuambia hujatulia, kisa anakuona labda unavaa nguo umelegeza sana, kaptula na suruali inakuwa imeteremka sana huku chini, au unavaa nguo zile suruali lakini zina matobotobo na nini na nini. Yeye anaweza kuwa ametafsiri kwamba huyu ni mtu ambaye hajatulia kwa jinsi unavyovaa tu. Sasa hiyo ni misconception, yaani mtu ambaye ametoa tafsiri tofauti na kitu halisi. Kwa hiyo cha msingi kwa umri ulionao, najua kuna mambo mengi ambayo unapaswa ujifunze juu ya mahusiano ya kimapenzi, lakini all in all unampenda sawa, tengeneza mazingira ambayo huyu dada atajiona kwamba kuwa na wewe katika mahusiano ya kimapenzi ni kwa faida yake yeye. Kwa maneno mengine ni kwamba anza kumpa zawadi, mpe vitu vizuri vizuri na nini na nini na nini, vitu ambavyo because unaonyesha kama vile lengo lako tu ni kumsaidia tu na nini. Tafikia mahali fulani ataona kumbe mstaarabu eh. Kumbe ni hivyo. Hizo kesi zipo nyingi sana za watu ambao wametumia style kama hiyo. Ningeweza kukupa mifano lakini naona muda unaenda, kuna maswali kidogo yako mengi hapa ningependa niangalie vile vile. Anasema mimi naitwa Joakim, natokea Mwanza. Kwa nini mwanaume anapata hisia kuliko mwanamke? Nimelizungumza hilo. Mwanaume anapata hisia haraka kuliko mwanamke kwa sababu ana kichocheo kinachochochea hisia haraka kinachoitwa testosterone. Mwanaume ana kichocheo hicho mara 16 kuliko mwanamke. Yaani wingi wake ni mara 16. Kwa hiyo mmeingia ndani ya ndoa ambapo uwezekano wa nyinyi kucheza ngoma ya wakubwa mara nyingi zaidi upo. Anaona akiendelea kuvumilia utakuwa msumbufu zaidi. Kwa hiyo ameamua kukudanganya ndani ya muda mfupi, tayari nimeweka kwenye YouTube video inasema jinsi gani ya kumgundua mwanamke anayedanganya kwamba amefika au hajafika. Hiyo iko kwenye YouTube. Kwa hiyo utatembelea utaikuta. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima uangalie anayekudanganya yukoje kwamba amefika na yule ambaye hajafika yukoje. Hiyo nimeweka kwenye YouTube, tafuta kufika kileleni feki. Hiyo ni mada ambayo nimeweka kwenye YouTube. Kwa hiyo hii ni hivyo. Kwa hiyo nataka kwamba huyu mwanamke tayari ameshaona katika historia ya uhusiano wenu mara nyingi unashindwa kumpatia raha ya kiwango cha juu. Sasa anaona imekuwa ni kero. Na ndio maana mtacheza vizuri huko nje, mtacheka vizuri, mkifika kule ndani anajua kero inataka kuja hapa. Kisa tu kupeleka mkono kumpata kumpapasa, nimechoka bwana. Sisikii. Sasa hizo kesi sasa kwa ndoa umri ulionao miaka 27 utajikuta kwamba utahalalisha mchepuko haraka sana. Sasa kwa hiyo napenda nikushauri kwamba iwapo una tatizo la kuwahi kumaliza au unaishia kagoli kamoja au una kiumbe kidogo.
Kuna dada mmoja mimi nampenda, ila naogopa kumwambia. Sasa nashindwa jinsi ya kumwambia, sijui nifanye nini dokta.
Asante. Sikiliza kwenye TV yako, nitalijibu swali lako kwa faida ya wasikilizaji watazamaji wengine wa Bameda TV. Okay, sikiliza. Sikiliza kwenye TV yako. Weka hata simu utasikiliza kwenye TV yako kwa faida ya watazamaji wengine. Alright, okay. Sikiliza. Hivi ni kweli kabisa kama mwanaume utakutana na dada ambaye unamuona anakuvutia au angependa ungejivunia kuwa huyu ni mke wako. Unampenda, kweli unamuona. Nitakupa mfano katika maisha yangu mimi mwenyewe, sawa? Unamuona lakini sasa unaona ni mwanzeje? Sawa? Ni mwanzeje? Ni hali ya kawaida, hakuna mtu ambaye anafurahia kukataliwa. Hakuna mtu anafurahia. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anafurahia kukataliwa. Kwa hiyo unakuwa na wasiwasi, naweza nikakataliwa. Cha kwanza ambacho unapaswa kufanya ni kutengeneza daraja la urafiki. Unaongea masuala ya kawaida, unaachia pale, mnabadilishana namba, mnaacha pale. Sio mara ya kwanza tu unamuona unamwambia nakupenda, atakushtukia. Ngoja nikupe mfano kwenye maisha yangu mimi mwenyewe. Baada ya kufiwa na mke wangu, siku moja nimeenda benki NMB, nikamwona dada mmoja mzuri kweli, mzuri kweli, mzuri sana, sawa. Si yani simfahamu kabisa, lakini benki kwenye foleni, mzuri kweli. Akasema lakini sasa amevaa nani gold, nani heleni za gold, nani nani, ni hela yangu ndogo kweli nitamweza. Nikasema nikameza pini sio wanasema hivi. No. Lakini sasa baadaye siku moja naendesha gari naelekea nyumbani, nikamwona yule dada amekaa mkono wa kushoto. Siku nyingine tofauti kabisa. Kwa sababu nilikuwa nishamaki kwenye akili zangu. Ngoja nimsikize huyu jamaa. Hello. Nilikuwa naishi Nyakato by then. Sawa? Je, nimpe lift. Kweli? Alikuwa lift. Kaza tukaongea mle na nini na nini na nini na nini na nini na nini na nini. Nikabadilisha mpaka na namba, nikamtongoza akanikubali. Lakini ilichukua process. Lakini mzuri kweli yani waita ile hot girl. Sawa, mrefu, mweupe. Anyway, ndio hivyo kwamba shida ni kwamba lazima ujifunze jinsi gani kozi ya kumtega mtu mpaka mtu anakusikiliza na unamwambia maneno ambayo unahitaji ayasikie. Hello?
Halo.
Habari yako?
Salama, jambo.
Sijambo, nikusaidiaje ndugu yangu huko Bameda TV live?
Eh?
Tunakuangalia Bameda TV, tunakusikiliza. Anajua amepiga namba gani huyo. Okay, kuna message zimeingia hapa 5. All right. Okay. Okay, anasema Doctor, mimi naitwa Agnes na umri wa miaka 22. Nipo kwenye mahusiano kwa muda wa miaka 2 sasa, lakini mpenzi wangu amenisaliti na kuzaa na mwanamke mwingine. Hilo nimeligundua baada ya kuona picha wakiwa na huyo mwanamke. Pia anaposti picha za huyo mtoto wake bila kujali hisia zangu. Je, huyo ananipenda? Hello? Hizi kesi kwa zipo nyingi. Yaani mtu anakubali kucheza ngoma kubwa na wewe, lakini unamwambia ni koe, hataki. Yaani kwa maneno mengine kwamba ana vigezo vyake vya mwanaume wa kumuoa. Sasa wewe upo pale, umeingia pale kwa sababu kama mwanadamu anahitaji mwanaume kucheza naye ngoma ya kubwa. Na vile vile si ajabu utakuwa unampa hela ya sambusa na nini na nini na nini, hiyo inasaidia. Lingine ambalo lipo ni kwamba huenda ana mchumba ambaye yuko mbali, ameshamtambulisha hata kwao. Kwa hiyo hawezi akakwambia na mchumba kwa sababu utamuelewa vibaya. Kwa hiyo ataendelea kuwa na mahusiano na wewe kama burudani tu, lakini ana malengo na mtu mwingine. Kwa hiyo hapo itakupasa uwe na ushawishi mkubwa sana mpaka aweze kumuona yule mwanaume mwingine hana thamani, akuone wewe una thamani. Hiyo inawezekana. Okay, tunakuja kwenye swali la Agnes. Agnes ana mpenzi ambaye Anamsaliti na mwanamke mwingine ameshazaa naye na anaposti picha za mtoto yule kwenye mitandao. Nakwambia Agnes, huyu mtu hakupendi, ameshabadilisha channel. Ameshabadilisha channel, ana mwanamke mwingine ambaye anamwona ni wa thamani kuliko wewe. Kwa hiyo tambua umeingia hasara kwa kuwa na mahusiano kwa muda ambao umekuwa naye huyo kaka, kwa sababu tayari ameshapata mtu mwingine ambaye anamthamini na kutangazia dunia nzima kwamba huyu ndio wangu. Hello.
Hello?
Habari?
Salama, habari yako dokta?
Salama bwana, nikusaidieje?
Wapi?
Nikusaidieje huko kwenye kipindi cha Ufalme wa Mapenzi ba Meda TV?
Sasa dokta, mimi naitwa Kisaranga, niko maeneo moja ya Nyakato.
Sawa.
Sasa mimi kuna mwanamke mmoja tulikutana siku
Ameishiwa vocha. Okay, kwa hiyo Agnes, napenda nikupe pole tu, huyo mwanaume kwa kweli hana mpango na wewe. Okay.
mmoja nimetokea kumpenda na tulipeana namba, lakini sasa kuna kitu kimoja ambacho kinasumbua. Yule mwanamke tumekuwa tukichati na tukipigiana simu, lakini inafikia hatua anazima tu simu au anakublock. Sasa dokta, naomba ushauri wako.
Sasa unapoona mtu anakublock anazima simu, manake hana interest na wewe, hakutaki kwa sababu zake yeye, na kwa bahati mbaya mko mbalimbali, huenda na mtu mwingine. Kwa hiyo anaona akiendelea kuwasiliana na wewe, yule mtu mwingine atashtuka kwamba anasalitiwa. Kwa hiyo hapo unachopaswa kufanya ni kukaa kimya na kutafuta mtu mwingine mpya. Niangalie message hii ambayo of course huyu ambaye anasema kwamba mke wake akimhitaji, kwamba nimezungumza kwamba iwapo umeshindwa kufikisha mwanamke pale ambapo anahitaji kufika, hali hiyo inaweza kutokea. Lakini lingine ambalo lipo, huyu mwanamke anaweza kutumia kukunyima wewe kama silaha, wanaita weaponizing of sex. Yaani anaifanya tendo la ndoa kama silaha. Iwapo umekuwa na migogoro na mambo mengine, kwa mfano hujampa zawadi muda mrefu, hujamnunulia nguo muda mrefu, mambo uligoma kusaidia ndugu zake, vitu kama hivyo. Kwa hiyo anakunyima, hakuambii kwa nini anakunyima. Lakini kwenye moyo wake anajua bwana wewe bwana unijali, hujanunulia nguo miaka miwili au vitu kama hivyo, unajikuta anakunyima. Kwa hiyo all in all itakuwa vizuri huko Mwanza, mimi niko Mwanza, mje ofisini niongee na nyinyi wote wawili, kwa sababu hiyo hali sio nzuri kabisa kwa watu ambao wako ndani ya ndoa. Hello? Hello? Na kuna watu wengine wanatuma message kwenye namba hii ambayo ni ya kupiga simu. Hatutaisoma message yako kama iko kwenye namba hiyo ya kupiga simu. Dokta anaitwa Mwalimu Magesa NOC Ukerewe. Nitamjuaje mke wangu ananisaliti? Nimelizungumzia hilo, liko kwenye channel yangu ya YouTube. Habari dokta, mimi naitwa Amina, nina miaka 23 na mpenzi ninampenda, lakini ni muhuni, nifanye nini? Anapozungumzia muhuni maana yake anatembea na wanawake wengi. Sasa kama anatembea na wanawake wengi maana yake ni mtu ambaye hajatosheka. Na nimezungumzia mambo ambayo yanapelekea wanaume kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo Amina, nachokushauri kikubwa ni kwamba kuna mambo ambayo huenda anayamisi kutoka kwako, au kwa mfano kama wewe ni mwanamke ambaye unamtegemea sana huyo mwanaume kiuchumi, hiyo inaweza kuwa ni minus, yaani kitu ambacho kinasababisha huyo mwanaume akuone wewe ni mzigo. Kwa hiyo anatafuta mwanamke mwingine ambaye anaweza kumsaidia. Hello?
Halo.
Yes.
Naulizia hivi.
Yeah.
Nasema kama mwanamke anakunyima labda bado mnunulie kitenge na nini na nini, na maana shida yake inaishia wapi?
Sasa napenda nikwambie hivi.
Ukiona mwanamke anakunyima, kama hali hiyo inakaa kwa muda mrefu, uwezekano wa yeye kukusaliti unakuwa ni mkubwa. Ninayo mifano lakini muda umeisha. Ningependa nimalizie message moja, muda wetu umeisha kabisa. Anasema naitwa Koku, nipo Ukerewe. Mume wangu nimeishi naye miaka 6 na sijazaa naye mtoto hata mmoja. Kweli mume wangu hanisaliti dokta? Well, siwezi nikajua kama anakusaliti au kusaliti. Kwa hiyo ni jinsi gani nyinyi wawili mnapendana itachangia kwenye hali kama hiyo. Naomba nimpendelee huyu mtu mmoja ametuma swali refu, I think anaitwa Jafari, ana umri wa miaka 33. Anasema mwanamke kupenda kuteta eti mwanamume mashine, hata kama unafika kina chake na kumfikisha kileleni hatimaye na kuanza michepuko, japo je, ukubwa wa kiumbe cha mwanaume unasaidiaje katika eneo hilo? Je, dokta, unaweza kulitibu jambo kama hilo? Okay. Ukweli ni kwamba hivi, unapokuwa na kiumbe kidogo utapata shida kidogo kumridhisha mwanamke, aidha chembamba au kifupi. Kwa sababu gani? Unashindwa kugusa maeneo mengi yenye miisho ya mishipa ya fahamu katika viungo vya uzazi vya mwanamke. Ni sawasawa na kisu butu. Kisu butu utatumia nguvu nyingi kukata nyama, lakini kisu kikali kinakata kwa urahisi sana. Kwa hiyo structure ya kiumbe chako, yani muundo wa kiumbe chako kinaweza kikichangia ushindwe kumridhisha mwanamke. Kwa wale ambao wametembelea blog yangu inaitwa mfalme wa mapenzi.blogspot.com, nimeweka sababu ambazo zinapelekea wanawake kutowapenda wanaume wenye viumbe vidogo. Labda nikupe mfano mmoja ambao ulikuja kwenye kipindi changu cha redio. Sawa? Nilikuwa nasema kwenye kipindi cha redio nikasema hivi, ni rahisi kwa mwanamke kuvumilia mwanaume mwenye kiumbe kikubwa, yani kinamuumiza kinapokuwa kinapita, kuliko kumvumilia mwanaume mwenye kiumbe kidogo. Kwa nini? Anavumilia kile kikubwa akiamini kwamba ataweza kukizoea baada ya muda fulani, lakini kidogo haraka sana anashtuka. Ngoja nikupe mfano mwingine, nikupe mfano wa kiumbe kidogo jinsi gani wanawake wana kisesi. Kaka mmoja alikuja ofisini kwangu, sawa? Amenisikiza redioni. Alikuja ofisini kwangu, kijana mdogo miaka kama 25, 26 hivi, sawa? Alipata girlfriend. Girlfriend yule akamvumilia, akamvumilia, baadaye akamwambia bwana una kiumbe kidogo. Hakuamini, akaamua kutafuta vijana mabinti wanaojiuza. Sasa pale Mabatini, kwa wale wanaifahamu Mwanza, maeneo ya Mabatini, ikifika majira kama saa hizi wako wanawake wanaojiuza 2000 tu unapata mwanamke. Na kuna akaniambia kuna daraja la Wakoma maeneo ya Majukano sijui hoteli na wenyewe wapo. Ikifika majira ya saa 2 saa 3 unagizagiza shilingi 2000 unapata mwanamke. Sasa akaenda akapata akakata wale watakondoa akamwambia, ai bwana, kwa staili kwa nani kwa kiumbe chako hiki rafiki yangu utasalitiwa sana. You see? Sasa nikamwambia unajuaje? Nikamuuliza unajuaje kwamba akasema sasa unajua kidogo kina jinsi kama ingia anajua mbona hiki hakijagusa wanapogusa wenzie. Unaweza kuona jinsi gani hali hiyo inaenda. Kwa hiyo nikamwambia kuna dawa ambayo inaweza kusaidia kuongeza size ambayo haiwezi kaongeza zaidi ya inchi 3 urefu na unene inchi 1. Imefanyiwa utafiti miaka 14 na Dr. Richard wa huko Uingereza, na utafiti huo ukarekodiwa kwenye jarida la wanasayansi huko Uingereza linaitwa British Journal of Medicine. Shida yake ya hii dawa haina madhara, lakini inachukua muda. Ongezeko la awali unaanza kuliona kwenye wiki ya 3. Na unene unaongezeka kwa inchi 1, urefu inchi 3. Kwa hiyo sio lazima uongeze inchi zote 3. Kwa sababu inapokuwa unaona unaweza kuamua kuishia inchi 1 au inchi 2, lakini sio zaidi ya inchi 3. Gharama yake ni shilingi 40,000 kama unakuja ofisini, kama nakutumia huko Sengerema au Bariadi ni shilingi 45,000. Kwa hiyo ni dawa ambayo ina maelekezo yake yote imeandikwa kwa Kiswahili. Tuwasiliane. Ndugu mtazamaji, naomba muda wetu tumepitiza katika kama dakika chache kidogo, lakini najua Bameda TV wanathamini watazamaji wao. Mimi niko Mwanza, jengo la Nyanza, barabara ya Kenyatta. Barabara ya Kenyatta ni hii ambayo inatoka Shinyanga kuelekea airport. Hiyo ndio barabara ya Kenyatta. Kwa hiyo tuko nyuma ya Benki Kuu ya Tanzania. Niko jengo la Nyanza, mlango namba 16. Ofisi yangu inakuwa wazi kuanzia saa 2 hadi saa 10:30 jioni. Karibu kwa ushauri ni shilingi 5,000. Ukitaka ushauri kwa njia ya simu ni shilingi 2,000. Kwa hiyo kuna gharama kidogo za kuniona mimi. Na kualika kutembelea kwenye channel yangu ya YouTube inayobebwa kwa jina la Paul Mwaipopo. Channel hii ina video zisizopungua 100 na mada mbalimbali. Kwa hiyo tembelea kwenye hiyo channel, kuna mafundisho mbalimbali na vile vile unaweza kutumia channel hii kujifunza mambo mbalimbali. Vipindi vyote ambavyo tumeanza hapa Bameda TV nimeviweka pale, na hata hiki kipindi kama umefungulia katikati ya kipindi nitakiweka kwenye YouTube kesho jioni. Kwa hiyo unaweza kutembelea kwenye ile channel ambayo iko pale kwenye screen, inabebwa kwa jina la Paul Mwaipopo.
Utapata mafundisho mbalimbali katika maeneo mbalimbali. Utafaidika kabisa na mafundisho yaliyomo kwenye channel hiyo. Na namba zangu za simu ni ziko pale kwenye screen, ni 0754 03 99 94, 0754 03 99 94. Nawashukuru uongozi wa Bameda kwa kuandaa kipindi hiki na kuniruhusu mimi kuja kutoa elimu hii hapa, na nawaalika watazamaji wetu, waambieni marafiki zenu kwamba kuna kipindi kizuri zaidi kiweze kuendelea kuangalia Bameda TV, itawajenga katika maeneo mbalimbali ya mahusiano yao. Waambie marafiki zako hata kwenye Facebook, wapi, waelekeze kwamba kuna kipindi moja cha kipekee kabisa ambacho huwezi ukapata kwenye TV yote hapa nchini. Napenda kwambia niko peke yangu mwenye ufundi na maelezo ambayo nayatoa. Nashukuru Bameda wakanipa daktari bingwa. Nipo hapo Bameda wakanipa daktari bingwa, na ni kweli daktari bingwa. Kwa hiyo karibuni sana, naendeleeni kuangalia Bameda TV. Mungu awabariki na watakia usiku mwema.
Kutana na Dr. Nelson, daktari bingwa wa mapenzi.
Inatakiwa umtoe mwanamke kutoka kwenye pointi 0.
Ni hivi karibuni hapa hapa Barmedas TV, kila siku ya Ijumaa saa 4 kamili usiku. Usikose.